Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama huna hirizi kwenye kwapa, inua mikono yako, mpigie Yesu makofi. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 na mstari ule wa 11. Nitasoma. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika hivyo vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Jioni ya leo ninazo habari njema juu ya maisha yako. Ningeshauri utulie vizuri, wala usiyumbeyumbe. Usikilize maneno haya ya unabii juu ya uso wa dunia kwa wanadamu wote walioko duniani. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Maandiko haya yanazungumzia habari ya Mungu mwenye nguvu, habari za mamlaka ya Mungu iliyo kubwa. Duniani kuna watu wana mamlaka, wabunge wana mamlaka zao, wakuu wa mikoa wana mamlaka zao, wakuu wa wilaya wana mamlaka zao, maraisi wana mamlaka zao. Ndio maana nikasema Biblia haisemi Yesu ni rais, kwa sababu rais cheo chake ni kidogo. Kwanza kinahusu nchi moja ile ile anayoiongoza. Rais wa Kenya hawezi kuwa na mamlaka katika nchi yetu ya Tanzania. Rais wa Tanzania hawezi kuwa na mamlaka katika nchi ya Uganda. Rais wa Marekani hawezi kuwa na mamlaka katika nchi ya Uingereza. Rais wa Ufaransa hawezi kuwa na mamlaka katika nchi ya China. Kwa hiyo rais ni mtu mdogo ambaye hawezi kulingana na Yesu. Yesu ni mfalme wa falme, ana mamlaka juu ya mbingu na juu ya dunia na hata kuzimu. Yeye ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, anayo mamlaka, amekalia kiti cha enzi kikubwa. Hakuna mwenye mamlaka kama Yesu. Ndiyo maana asiwepo mtu kukudanganya eti Yesu sio Mungu, usije ukadanganyika. Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Neno la Mungu linasema, nikakiona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Anaposema cheupe, maana yake ni kwamba mamlaka ya Mungu ni ya haki, hukumu ya Mungu ni ya haki. Mungu atawahukumu wanadamu wote kwa haki sawa. Kama uliiba utahukumiwa kwa haki sawa. Kama ulikuwa mchawi utahukumiwa kwa haki sawa. Utabeba ulichopanda, kila ulichopanda ndicho utakachovuna. Kama ni muongo utavuna uongo, kama mzinzi utavuna uzinzi.